Ya leo mpaka tutakapokutana Jumapili na Jumatatu tutaendelea. Kwa hiyo sasa nikukaribishe tu popote ulipo, mtumishi wa Mungu, uwe pamoja na sisi wakati huu. Tulikuwa tukiendelea na maombi kwa ajili ya kuombea wakati ujao au muda ujao au siku zetu za mwisho. Nilizungumza nikasema kwamba siku zetu za mwisho inamaanisha kila jambo na wakati wake na kila jambo lina mwisho wake. Yaani inamaanisha kwamba kila jambo lina kipindi chake na kipindi kupita na kuja kipindi kingine. Kwa hiyo katika kila jambo la maisha yetu kuna mwisho wake na mwanzo wake. Hivyo ni kuombe tu mtumishi wa Mungu sasa uendelee kunifuatilia kwa sababu muda wetu umesonga kwa siku ya leo. Moja kwa moja tutaingia kwenye maombi, sitakuwa na maneno mengi sana. Lakini somo letu hili lilikuwa limeshikiliwa na kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikazungumza nikasema kwamba ni kwa nini tunatakiwa kuomba? Tunatakiwa kuomba kwa sababu ni maombi, na naweza nikasema kwamba hebu katika maisha ya Mkristo kuanzia sasa, hebu tazama kwamba maombi ni kama sehemu ya maisha yako. Yaani weka kipaumbele kama kwamba ni lazima uombe katika maisha ya mtu wa Mungu. Na niseme tu kwamba kweli kama hautaweza kuomba unaweza usifikie mwisho mwema. Tunaposema mwisho mwema, kila mtu aliyezaliwa ni lazima ana siku ya mwisho, lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ndio maana kuna watu wengi leo hawawezi kukaa kwenye uokovu. Nilizungumza nikasema kwamba mtu anayeomba kwanza kuna faida muhimu zifuatazo. Unapokuwa unaomba, jambo la kwanza kabisa ni faida ya kwako na wewe kwa sababu unawasiliana wewe na Mungu wako. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili kwa muombaji ni lazima anapata kuzijua siri za Mungu. Utazijua wapi siri za Mungu? Kwa sababu katika kuwasiliana lazima na Mungu atakuwa anazungumza na wewe. Na ndio maana alisema njoni tuhojiane. Maana yake ni kati maombi ni mazungumzo yangu mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna maombi ya aina nyingi sana, kuna maombi ya aina nyingi sana. Lakini ukitaka kabisa kupata connection vizuri na Mungu kila wakati unapoingia kwenye maombi, leo ngoja nijaribu kutaja kanuni hizi zifuatazo. Usisahau kujitakasa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, mtakatifu na azidi kujitakasa. Ni lazima uwe na toba. Toba ya kujitakasa, kwa sababu wewe sio mkamilifu wala mimi sio mkamilifu. Huwezi ukamwendea Mungu kwa haki, huna haki isipokuwa kwa neema na kwa nguvu ya msalaba inayotuwezesha tuweze kumsogelea Mungu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lakini kanuni ya pili, usisahau, Biblia inasema Roho anatusaidia kuomba. Usisahau kumhitaji Roho Mtakatifu akusaidie kuomba kwenye maombi yako ya aina yoyote, kwa sababu ni yeye peke yake achunguzaye mafumbo na kutupasha habari sisi, Biblia inasema. Lakini Biblia inasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia kutuombea, ni Roho Mtakatifu. Lakini Biblia pia inasema ya kwamba mimi Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yangu ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Anayetupa uhakika ndani yetu ya kwamba mimi leo niko sawa na muda huu sihukumiwi ni Roho wa Kristo ambaye atakuwa ameunganishwa na roho yangu. Hiyo ni faida ya pili. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, usisahau kwenye maombi yako kuita ulinzi wakati unaomba. Na ndio maana kuna watu wengi wanaingia kwenye maombi na baada ya kutoka hapo wanakutana na vita. Inawezekana hawakulinda, hawakuomba sawasawa wakati wanaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, usisahau kujitambulisha katika ufalme, katika ufalme wa rohoni, ya kwamba wewe ni nani na una haki gani, kwa nini unaomba na kwa nini hicho kitu unataka kukifanya, kwa nini? Kwa nini? Ni lazima utambue haki yako kwamba wewe ni nani. Kwa lugha nyingine, Biblia inasema nini kuhusu wewe? Biblia inasema nini kuhusu wewe? Na ni kwa nini unaomba? Na una haki gani? Haleluya. Kwa lugha nyingine, maana yake ni lazima uwe na andiko ambalo linakutambulisha katika ufalme wa Mungu au katika ufalme wa rohoni. Na kwa nini ni lazima ujitambulishe? Kumbuka kwamba wewe ni mtu, ni mwanadamu. Kwa nini sasa wewe ni mwanadamu mwenye dhambi, sio mkamilifu? Biblia inasema. Biblia inasema wewe mwanadamu sio mkamilifu. Lakini kwa nini unapata haki ya kwenda kuomba kama mtoto wa Mungu? Kwa lugha nyingine, jitambulishe kwamba wewe, Biblia inasema ya kwamba mtu ukiri kwa kinywa chake hata kusamehewa dhambi. Na ndio maana hujawahi kuona mtu mwingine alinisimulia, ananiambia kwamba mimi kila nikianza kuomba nashangaa ndani yangu kuna sauti inasema mbona ulizini mwaka fulani? Yaani inanikumbusha dhambi zangu zote. Kwa hiyo ni lazima adui ili asipate kukushtaki au kukudanganya kwa njia hiyo, lazima utambue nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja niishie hayo mambo, yatakusaidia. Haleluya, yatakusaidia. Basi tuko tayari sasa kwa ajili ya maombi. Niombe tu watumishi wa Mungu tusimame tuanze kuomba sasa. Tusimame tuanze kuomba, tuna dakika 10 tu. Na hizo hizo tutazitumia, sio mbaya. Haleluya. Nifuatishe maneno haya sasa, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa uaminifu wako na neema ulionipa kwa jina la Yesu. Siku ya leo nakuja mbele zako nikiomba rehema na huruma zako zinifuate, kwa kuwa ninajua mimi sio mwenye haki, ila damu yako Yesu Kristo ndiyo inayoniosha na kuniondolea hukumu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, neno lako linasema mwenye haki akianguka mara saba huinuka tena, na ndiyo maana nimekuja mbele zako nikidai ikiwa nimejikwaa katika udhaifu wa kibinadamu, ninaomba unisamehe katika mazingira niliyonayo na namna yoyote ambayo imepelekea nimejikwaa. Naomba huruma zako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu Roho Mtakatifu, uchunguzaye mioyo ya watu, ninakukaribisha ndani yangu, ninaomba uchunguze moyo wangu na ikiwezekana uniumbie moyo safi, ili moyo wangu unapowakilisha maneno kwa Mungu yaende nikiwa nimehesabiwa haki kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, ninanyenyekea chini ya mbawa zako, ninahitaji msaada unaotoka kwako, e Bwana wa mabwana. Kwa kuwa umenisamehe, ninaamini neema yako sasa iko pamoja na mimi ili kunisaidia. Niko tayari siku ya leo, najiweka wakfu mwenyewe, kinywa changu nakiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu ninapata haki ya kuitwa mtoto wa Mungu. Hivyo Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wakeshao wanakesha bure. Baba, ninaomba ulinzi wako kinyume kabisa na kila falme na kila mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Nisaidie kukaa, maombi yangu yakakae katika ulimwengu wa roho, ili niweze kuvipigana hivi vita vilivyoko mbele yangu, ili niweze kurudisha mateka vyote na vyote vilivyoibiwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza, nilinde mimi, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu na vyote nilivyo navyo, na kila kitu kinachonihusu kinalindwa na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema tunalindwa na Bwana, tunalindwa na nguvu za Bwana kwa njia ya imani. Ninaamini ulinzi wako ni sahihi kwangu kwa jina la Yesu. Hivyo Jehova, siku ya leo ninaamini mimi ni mtoto wa Mungu, nimevalishwa nguvu maalum ya utoto wa Mungu kupitia damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Leo Ninakwenda katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Paulo anasema sio kwamba napiga hewa, bali ninapiga kweli. Nisaidie kuyaona, kuiendea kile kilichoibiwa. Nisaidie kwenda kukichukua kilicho sahihi kwa wakati huu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Jehova, ninakuja kwako kama nilivyo siku ya leo. Ninaifuata ratiba ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sasa ninakwenda kufanya uchunguzi kwa jicho la rohoni. Nataka kuona leo ramani ya maisha yangu na kalenda yangu. Je, kila kitu kilichoingia na kuondoa haki zangu katika ramani yangu ya maisha kwa jina la Yesu. Leo ninaita usaidizi, malaika watenda kazi leo walioamuliwa kunihudumia katika hii vita kwa jina la Yesu. Ninaamini wapo hapa, twende pamoja kwa jina la Yesu. Leo ninaifuata kalenda yangu, ramani yangu, michoro yangu na kila kitu kilicho haki yangu kwa jina la Yesu. Ninakifuata kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Yesu Kristo alitukomboa kwa damu yake ya thamani. Hivyo leo ninatangaza ya kwamba mimi sio niliyehukumiwa tangu asili. Kwa damu ya Yesu nilikwisha kusamehewa, hivyo hakuna hukumu. Hivyo kwa jina la Yesu, kila adui aliyeshikilia kalenda yangu na kuweka matukio yake katika maisha yangu, kwa jina la Yesu leo ninakwenda kunyang'anya kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaifuata afya yangu kwa jina la Yesu. Ninafuata ndoa yangu, ninafuata watoto wangu, nafuata uchumi wangu, nafuata kazi yangu, nafuata elimu yangu, nafuata maisha yangu, nafuata wito wangu, nafuata heshima yangu, nafuata wokovu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Leo katika jina la Yesu, kila roho uliyeingilia kati kwenye ramani yangu ili kuharibu maisha yangu, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata, atamfunga na kutwaa mateka na vitu vyote na akiba zote alizokuwa amejiwekea. Na mimi leo sikiliza, adui wa aina yoyote, wa rohoni na wa mwilini, ambaye ulikaa kwenye kalenda yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninakufunga kwa minyororo ya shaba na chuma. Leo ninatangaza kukunyang'anya vitu vyangu vyote ulivyoviiba ukaviondoa kwenye kalenda ya maisha yangu, uliyechelewesha mambo yanayonihusu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mwizi akikamatwa atarudisha mara saba. Leo ninakuapisha, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba sasa, mtumishi wa Mungu, omba, omba kwa jina la Yesu. Hebu nyang'anya kila kitu ambacho unahisi kwenye maisha yako kimeibiwa. Nyang'anya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nyang'anya robo shandalabasika orabashandalabasika. Leo ninanyang'anya, nanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Nanyang'anya heshima yangu, nanyang'anya wokovu wangu. Natangaza hakuna sheria tena juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana Roho wa uzima ametutenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hivyo leo kwa jina la Yesu Kristo, kila sheria zilizoandikwa katika alama ya mawingu ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sheria zilizoandikwa kwenye njia panda ninafuta. Makusudi ya kuzimu hakuna, hayatafanikiwa. Ndiyo ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza ya kwamba tangu siku natungiwa mimba na baba yangu na mama yangu, nilikusudiwa kuja kuwa mtu fulani. Leo ninaiteka kalenda yangu iliyopotezwa katika ramani ya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna ya sheria zilizogeuza hatua zangu ninakamata kwa damu.
Ya Yesu Kristo, kila nyakati zilizoibiwa kwenye maisha yangu ninarudisha, narudisha kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza hakuna sheria ya kunihukumu, maana napeleka damu ya Yesu katika kila eneo. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninaamuru ya kwamba ufalme wa giza anguka na uachie maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yangu, ufalme wa giza, kwa namna yoyote ulivyojihudhurisha kwenye maisha yangu. Inawezekana ulijihudhurisha kwa njia ya uchawi, ulijihudhurisha kwa njia ya uganga, ulijihudhurisha kwa njia ya maneno, ulijihudhurisha kwa njia ya uzazi. Leo ninakuapisha, achia maisha yangu. Hakuna hukumu tena. Ninatangaza hukumu, hakuna hukumu haitasimama juu yangu. Hukumu inayonihukumu magonjwa, inayonihukumu kutokuongezeka, inayonihukumu kuvutwa chini, inayonihukumu umaskini, inayonihukumu kukosa kiu ya kumtafuta Mungu, navunja hiyo nguvu. Wewe roho ya kuzimu ambaye huwa unajihuzurisha wakati wa ndoto, leo ninakemea lango la ndoto, ninalifungua kwa jina la Yesu Kristo. Halitafanikiwa juu ya kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Ramani ya kutokufanikiwa ninaifuta na kuiondoa kwenye njia zangu, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia rabashandarabasika, kila mlango ambao huwa mnautumia kwa ajili ya kuniharibu, leo ninafunga huo mlango, kwa maana imeandikwa ya kwamba nimepewa mamlaka na mfunguo wa Daudi mabegani mwangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninatangaza kuziondoa sheria zote zilizosimama mbele yangu kama ukuta, navunja kwa jina la Yesu Kristo kila sheria ya mauti inayofisha na kuharibu ramani ya maisha yangu, inayopotosha kweli, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru achia kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wajapotatana kama miba kwa kunyweshwa kwao, wataliwa kama mabua makavu. Leo napeleka moto unawala mbele yako, mbele yako na nyuma yako kwa jina la Yesu Kristo. Wajapokusanyika sio kwa shauri la Bwana, lakini watakimbia. Walihuzurisha kwa njia moja, nafungua milango ya kukimbia mingi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya mauti unayeua uchumi, unayeua biashara, unayeua elimu, unayeleta roho ya mapoza, kwa jina la Yesu Kristo leo ninakushambulia na kushambulia na kupelekea radi la moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana imeandikwa, Biblia inasema wewe unayeleta roho ya kuchoka, Biblia inasema waaminio ni majasiri kama simba. Kwa jina la Yesu Kristo ndiyo ninakuapisha na kukuambia mimi ni jasiri. Biblia inasema hatukuumbiwa roho ya hofu, orabashandarabasika, tuliumbiwa roho ya ujasiri na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sehemu yangu ni nguvu, sio sehemu yangu unyonge. Kila unyonge ambao huwa unauachilia kwa siri kunikatisha tamaa kwa habari ya wokovu, kunikatisha tamaa kwa habari ya kazi, kunikatisha tamaa kwa habari ya ndoa, kunikatisha tamaa kwa habari ya uzao, leo nakupiga kwa radi na moto kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho wa udhaifu, rabashandarabasika, ninakuamuru achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu omba, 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 shambulia kabisa roho ya mapooza ambayo wakati mwingine inakufuatilia unapokuwa umesogea sogea kidogo, iye linainuka jambo fulani, unakata tamaa. Hebu kataa roho ya kukata tamaa. Biblia inasema ya kwamba waaminio hawatachoka, vijana watachoka, watazimia kwa kukimbia, lakini wale wamwaminio Bwana hawatachoka, wataruka kwa mbawa kama tai. Leo natangaza nina nguvu mpya rabashandarabasika katika safari yangu. Kuchoka hapana, milima inashushwa, mabonde yanasawazishwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo katika kila hatua yangu nina nguvu ya kuiendea ndoto yangu, nina nguvu ya kuyaendea maono yangu, nina nguvu ya kufikia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza kusudi la Mungu ndani yangu Kuanguka ndio, na roho ya aibu na kutangazia vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Robo shandarabasika orabashaka makarabasika rapashandarabasika. Nasikia tushambulie kabisa roho ya aibu. Wewe roho ya aibu, orabashandarabasika, ninakuamuru roho ya aibu, achia maisha, achia maisha ya binti huyo, achia maisha ya kijana huyo, achia wewe ambaye umekaa kwenye kalenda ya kufanikiwa, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutangazia uanguke. Naam, ninapeleka roho ya utelezi wote wanaonifuatia kwa nyuma, wanaosimama mbele yangu. Biblia inasema Yesu Kristo walipotaka kumuua alipita katikati yao, na mimi ninapita katikati yao. Hebu pita katikati ya maadui, wapige upofu, wasambaratishe katika jina la Yesu Kristo. Robo shandarabasika. Nyinyi mnaosimama kuzuia makusudi ya Mungu, reba shandarabasika, popote ulipojificha, popote ulipojificha, riko sakakaraba shandarabasika, mliotamkiwa mnanipiga kwa mbali. Biblia inasema kila silaha haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Riko sekeketa, nageuza silaha zenu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nageuza kila silaha iliyogeuziwa kwangu, ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo irudi ilikotoka kwa jina la Yesu. Warabashandarabasika, leo ninaamuru kila roho iliyotegesha mashimo mbele, rabashandarabasika. Daudi anasema tuvikamate vifungo vyao, tuvitoe, tuvivunje na tuvitupe nje ya maisha yetu. Leo ninatangaza kila kifungo rikosekeketa rabashandarabasika, na kitupa nje ya maisha yangu, natupa nje ya maisha yangu, natupa nje ya kazi yangu, natupa rikosaka rabashandarabasika. Leo ninaamuru kila wakati uliokamatwa, wakati wangu ninauamuru achiwe, achiwa, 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 achiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninasimamisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tangaza kukamata nyakati zako zijazo. Tangaza kukamata miaka yako. Hebu nenda maili nyingi zaidi kuliko adui anavyofikiria. Leo ninakamata wakati wangu wa uzee. Sitakuwa na uzee wenye mateso, ndio ndivyo ninavyotangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabashandarabasika rakashaka makarabasika sepetemela pa riko shaka. Hujaolewa, kamata wakati wako utakapokuwa kwenye ndoa. Hebu kamata wakati wako utakavyokuwa na watoto wako. Tabiri mpaka tabia za watoto wako ili shetani asikuwahi kwa mbele. Tabiri tabia ya mme wako namna gani atakuwa. Hebu tabiri namna gani mke wako atakuwa kwa ajili ya kuleta amani. Jitabirie, jitabirie. Hebu tabiri kama unasoma huko chuo, tabiri namna gani ukimaliza chuo tu utapata kazi. Popote ulipo, uko Tanzania, uambie mfumo wa Tanzania utakupa kazi. Rabashandarabasika. Unatarajia kuwa mfanyabiashara, tangaza mfumo wa biashara utanikubali. Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mfumo wa kusudi la Mungu ndani yangu ndiyo umenikubali. Rakasaka ribo shandalabasika rabashandalabasaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninatangaza na ninaamini kwa utukufu wa jina la Yesu. Hebu nyoosha mkono wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako, kwa haya machache tuliyoyaomba. Ninaomba utufunike kwa mbawa zako, na haya yote yamekuwa yetu. Kila nilichokitamka kimekuwa changu. Hebu sema na moyo wako kwamba kila nilichokitamka kimekuwa cha kwangu. Kama nimekataa mabaya, hayatarudi tena.
Kama nataka mazuri, yale yote niliyoyataka yamekuwa yangu na nitayaishi kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza neema ya Kristo kuwa juu yangu kwa njia ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Kwa ajili ya Evening Glory tutakutana Jumatatu. Leo ni Ijumaa. Jumamosi huwa kuna shughuli nyingi kanisani. Kwa hiyo hatutakuwa na Evening Glory kesho Jumamosi, lakini tukutane kwenye ibada. Ibada zetu zinaanza saa 3:30 mpaka saa 7. Kwa hiyo nikukaribishe wewe mtumishi wa Mungu popote ulipo, unaweza kutufuatilia kupitia hizi huduma, kupitia Bado Kuna Ushindi TV, kupitia Esther Masanja TV. Unaweza ukatufuatilia popote ulipo, utatupata. Lakini kwa wewe ambaye uko Dodoma, nikukaribishe kabisa. Jumapili itakuwa ni Jumapili nzuri yenye neno la Mungu pamoja na maombi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, karibu. Amen.